Hatimaye mwalimu wa shule ya msingi Global International School iliyopo jijini Dar es Salaam, ambapo Daniel Magere anayetuhumiwa kwa kulawiti na kuwabaka baadhi ya wanafunzi wake amepandishwa katika kizimba cha mahakama ya wilaya ya Kinondoni kujibu tuhuma mbalimbali zinazomkabili. Mwalimu huyo amepandishwa kizimbani hii leo siku ya Jumanne Mei 31 mwaka 2022 ambapo amesomewa mashtaka sita na mwendesha mashtaka wa serikali Hilda Kato mbele ya hakimu mkazi Franco Kiswaga. Hata hivyo, mtuhumiwa amekana mashtaka yote. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya serikali kuingilia kati sakata hilo kufuatia baadhi ya wazazi wa watoto hao kuibuka hadharani na kufichua tuhuma zinazomkabili Mwalimu Magere. Akimsomea mashtaka hayo, wakili Kato amedai mshtakiwa aliwatendea vitendo hivyo wanafunzi wa kike watatu wenye umri kati ya miaka 5 hadi 7 katika nyakati tofauti kuanzia Januari hadi Mei mwaka huu 2022. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Magere ni kuwanyanyasa kingono baadhi ya wanafunzi wakiwa shuleni na kuwalazimisha wamnyonye sehemu zake za siri kwa lengo la kujiridhisha kingono.